Sasa familia ya Dennis Lusava ambaye aliuliwa baada ya kuteswa na maafisa wawili wa polisi eneo la Mbururu wanatarajia haki hapo kesho, huku mahakama ya juu jijini ikitarajiwa kutoa kifungo kwa maafisa hao wawili waliopatikana na hatia ya kumtesa na kumuua marehemu Dennis. Familia hiyo imezungumza na mwanahabari wetu Macharia Mbugua kuhusiana na safari yao ya haki ambayo wanasema haijakuwa rahisi.
Ripoti nisema sijapata mtoto, wakaniambia hapana, tumepata mwili ingine iko huko Nzoia ikiwa Webuye. Mimi nilichukua hatua kweli kutembea kufika huko ndani, nikafika kwa mochari ya Webuye. Kaja mwenye anangoja huko, kama anaenda angalia maiti.
Ni kumbukumbu ya babake Dennis ya wakati alipata kuutambua mwili wa mwanawe ukiwa umelazwa katika chumba cha hifadhi ya maiti. Hii ni baada ya msako wa muda na mvutano wa mara kwa mara baina ya polisi na familia hii ambayo ilikuwa inajua mwenda zake alikuwa amekamatwa na polisi huku wakitarajia mashtaka na kesi.
Hospitali Kitale hakuna mtoto, tena kuja huko hakuna mtoto. Mpaka dakika ya mwisho kashindwa, na huyu mtoto alienda pande gani? Kumbe wakati mama alienda na chakula hapo ndani, akamkuta amefunga mtoto yake na mtoto yetu kwa dirisha, amepiga yeye, amepiga mpaka dakika ya mwisho.
Familia hii inaelezea kwamba safari hii ya kutafuta haki haijawa rahisi, kwani iliwalazimu kupata msaada wa kisaikolojia ili kufuatilia kesi hii.
Tulikuwa tumepatwa na madhara mingi, ndiposa tukapata mshauri wa kutushauri kama counseling, kama familia, ndipo tukatulia, kwa sababu magonjwa ilikuwa mingi, akili haikuweza kusimama.
Hii inatoka kusema sasa mimi nimebaki namna hii, na huyu mtoto ndiye angizika mimi siku ya kesho, amewacha watoto. Hii miaka ile niko nayo hii, nani anachunga mtoto? Hii miaka mama iko nayo hii, nani anachunga mtoto?
And imagine for nearly 5 years they have been making this journey to come and find justice. The organization had to cancel them for some time so that they are able to come and attend court throughout. Coming to attend court has been also very costly because they live far from Eldoret.
Hapo wakuwa ni mafunzo kujua kumbe kupewa raia uchunge, sio uue, chunga. Kama ngechukua mtoto wangu apeleke kwa polisi, wangejua yenyewe tumepata hii makosa, tungefanya bila tumweke ndani kidogo arudi.
Mahakama Kuu ya Eldoret inatarajiwa kutoa hukumu kwa maafisa hao wawili hapo kesho, hii ikiwa mojawapo ya kesi nadra, kwani wanatarajia itakuwa funzo kwa maafisa wengine wanaoenda kinyume na sheria. Macharia Mbugua, NTV.